Imeagiza wamiliki wa machapisho, yaani magazeti na majarida ambayo bado hayajahuisha leseni zao kufanya hivyo haraka kabla ya Machi 1, 2019. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma jana, mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassani Abasi amesema agizo hilo limetolewa ikiwa ni utekelezaji wa sheria ya huduma ya habari ya mwaka 2016 na watakaokiuka hawataruhusiwa kuendelea na utoaji wa huduma.
Kwenye utekelezaji wa sheria mnafahamu kama nilivyosema tumeanza kutoa leseni za magazeti na majarida mbalimbali, na kwa mujibu wa sheria mpya wanapaswa wanaojisajili waweze kuhuisha leseni zao kila mwaka. Sasa utaona sasa hivi tumeshazidi mwaka. Kwa hiyo niwakumbushe tena na lakini hii ni mara ya mwisho. Majarida yote na magazeti yote ambayo hayajahuisha leseni zao, tarehe 1 Machi mwaka huu itakuwa mwisho wa kuruhusiwa kuchapisha. Nirudie tena, magazeti na majarida yote nchini ambao hawajahuisha leseni zao kwa mujibu wa sheria, mwaka umeisha hawajahuisha. Tulitoa notice nafikiri mwezi Novemba au Disemba, wapo waliotokea lakini bado ambao wamekaidi. Kwa hiyo tunatoa tena tarehe ya mwisho, notice ya mwisho kufikia tarehe 1 Machi mwaka huu, siku kadhaa zijazo, nafikiri wiki tatu tu zijazo, gazeti au jarida ambalo litakuwa halijahuisha leseni linakiuka sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016, na kwa muktadha huo tutawazuia kuchapisha magazeti hayo mpaka watakapohuisha leseni. Orodha yote ninapozungumza hapa, orodha yote ya magazeti na majarida ambayo hayajahuisha leseni ipo kwenye tovuti ya idara ya habari, inaitwa www.maelezo.go.tz. Orodha kamili iko pale. Kwa hiyo mimi nisingependa hapa kutaja majina ya magazeti, lakini mtaiona na wanaohusika wachukue hatua. Kufikia tarehe 1 itakuwa siku ya mwisho kwa majarida na magazeti hayo kuruhusiwa kuchapishwa, na huo ndio utawala wa sheria.
Katika utekelezaji wa sheria hiyo ya huduma za habari, Dr. Abasi amesema serikali inatarajia kuanzisha bodi ya ithibati, chombo ambacho kitafanya jukumu la kusimamia wanahabari wote nchini.
Muda mfupi ujao tutaunda bodi ya ithibati ambayo ni chombo cha kitaaluma cha kuratibu shughuli za wanahabari. Itakuwa ni chombo kinachowaunganisha wanahabari wote bila kujali wewe ni wa michezo, wewe ni wa mazingira na kada nyingine. Kwa hiyo hii itaundwa wakati wowote kuanzia sasa, iko kwenye hatua za mwisho kabisa. Lakini kwa wakati kwa sababu bodi itadili sana na masuala ya kutoa press card. Sisi kwa sasa tunaendelea na kazi hiyo kwa kipindi cha mpito mpaka bodi mpya itakapoanza kazi. Kwa hiyo niwakaribishe, mwaka huu tumeanza kutoa tena press card na zinapatikana hapa Dodoma, zinapatikana pia ofisi ya idara ya habari Maelezo Dar es Salaam, na tumerahisisha masharti kama tulivyofanya mwaka jana. Ile habari ya diploma sijui uwe na degree ni huko mbele. Kwa sasa mwanahabari thibitishwa na chombo chako. Ukija na barua kutoka kwenye chombo chako, basi utakamilisha taratibu nyingine ndogo ndogo, utasajiliwa, lakini hatuangalii cheti kwa sasa. Na hiyo niseme ni ofa ya serikali katika kuendelea kuijenga na kuilea hii tasnia ili iweze kukua. Sasa ikishakuwa ikafika pale pazuri, tutaanza kutekeleza yale masharti ya kuulizana diploma na vitu kama hivyo.
Adelina John Bosco, Maelezo TV, Dodoma.